Shida.
E bwana, mdau wangu wa mtaani, ni siku nyingine tena tumekutana hapa na najua wengi mko na afya njema, lakini pia ni wazima sana. So leo timu nzima Kitaa Changu tunatembelea mitaa mbalimbali ya hapa Dar kuzungumza na wakazi. Tunafahamu kwamba mwezi wa 8 kuna ugeni mkubwa kabisa hapa Tanzania, Dar es Salaam, kwenye mkutano mkubwa kabisa wa SADC. So sisi timu nzima ya Kitaa Changu tunaingia mtaani leo kuzungumza na wakazi wa mitaa hii, tuzungumze kiundani zaidi kuhusu SADC, wanaelewaje, lakini pia vingine vingi utafahamu hapa hapa. Watu wa mtaani kabisa, wadau wangu wale ndugu zangu wa mtaani kule Uswahilini, leo nitakuwa nao kuzungumza kuhusu SADC. Baki na sisi, niite Esco, nyuma ya kamera yupo Sport Swag. Yes sir. Bwana, napita katika chochoro moja ya kibabe hii. Ya, bwana, niko na ndugu zangu wa Tanzania wenzangu kutokea kitaani hapa, niko na kaka yangu na mama yangu hapa, na hapa ni kwenye kama wanapiga kidogo vitu fulani hivi kwenye kilabu hivi hapo nyuma kwenye kilabu hapo. Bro, vipi?
That's right.
Nani?
Mimi naitwa Joseph George.
Maana mkukuta mzee unapiga vitu fulani hivi.
Yetu yale ya kizamani yale ya nyuma kule.
Unatumia nini? Vinywaji gani?
Baadaye bwana, mambo yangu natumia mambo ya asili. Mfano ile ukibadilisha inakuwaje ile go, alafu ukibadilisha imekuwa, unaona ile mambo yangu mimi yale.
Oh, safi kabisa.
That's right. Natumia ile kwa sababu unaona burudani yangu mimi ndio nilipa stimu, napata akili yangu kafanya kazi na mambo mengine ya ziada.
Form 6.
6 yangu iko kichwani hapa.
Soma.
Nimesoma 6.
Na elimu kichwani.
Iko kichwani 6 yangu yani.
Mbishwi na mtu.
Hakuna mtu ananilumbisha mimi yani. Ndio maana yangu iko safi sana.
Brain inafanya kazi. Safi. Mama, heshima yako.
Okay.
Kushikia na kushikia. Unaitwa nani?
Naitwa Mariam. Mariam Shabani.
Tulia kilabuni, mambo safi.
Safi sana, sina ngongo na mtu.
Tabu.
Sitaki shida.
Tulia mwenyewe.
Nimetulia.
Sawa. Kakangu, mi bwana nilikuwa na nimeongea na baadhi ya watu nilipotoka huko.
Yeah. Yeah.
Nikauliza waniambie, nikamuuliza mtu nini maana ya SADC? Akaniambia ndugu yangu mimi sijai kusikia hicho kitu, sijui ni nini. Umeona? Nikamuelezea maana yake ni nini, ni jumuiya ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika. Yaani ule umoja, jumuiya
Umoja wa nchi za Kusini mwa Afrika.
wa maendeleo.
Wa maendeleo ndio SADC.
Sasa nikamuelezea. Sasa wewe ndugu yangu nakuona kabisa unajua vitu vingi sana. Hebu tuambie, huu umoja, hii jumuiya ya SADC imeanza mwaka gani?
Umoja wa SADC kwa kifupi, mwaka ulioanza kidogo nimeusahau, lakini kwanza Julius.
Fikiria fikiria bwana.
Umeona, kwa sababu mimi nilizaliwa mwaka 74, 74 nimezaliwa mimi, SADC nimeikuta.
Kabisa.
SADC 74 nimeikuta.
74.
Nimeikuta SADC ipo. Lakini sijajua rasmi kabisa mwaka gani ulianza, lakini umoja huu uliwekwa kwa sababu ya nchi ambazo za maendeleo kusini mwa Afrika ambazo zikupata uhuru kusini mwa Afrika, ikiwepo Namibia, South Africa, Botswana, kushanifahamu huko kusini mwa Afrika.
Kwa itakuwa imeanza labda miaka 20 huko SADC.
Yeah, that's right, kitu kama hicho.
Eti mamangu, hebu niambie huu umoja wa SADC, hii jumuiya imeanza mwaka gani?
Mimi naongea ukweli kwa sababu mimi sikusoma. Ehe. Na sielewi lolote. Ehe. Kwa hiyo mimi kama hivi sielewi yani.
Jionea fujo.
Najionea fujo tu.
Giza si giza.
Yaani sielewi, mwanga giza limetanda, mabalaa tupu, jua la utosi viunoni vinaingia tu yani.
Giza limetanda. Jua la utosi. Napiga nini hapo mama?
Mimi napiga sigara SM. Bangi mimi sivuti. Pombe yangu mimi nakunywa bia.
Na sigara.
Sawa. Sasa ndugu yangu bwana, huu umoja bwana umeanza mwaka 1992, umekukuta wewe.
Umenikuta.
Umoja umekukuta
That's like kumbukumbu, kwa sababu mimi shule yangu ya msingi nimesoma mwaka 90. Ushanifahamu? Nilisoma shule ya msingi hapo Tandale Primary School. Nilikusoma na yule mbunge Maulidi Mtulia, yule mbunge yule kusoma na mimi hapa. Ushanifahamu?
darasani.
Darasa moja yule.
Kimbiza ile mbaya darasani.
Kimbiza mbaya sana, sasa akapata ubunge afu nakuwa nakunywa yeye anakula vitu vitamu rafiki yangu.
Alikuwa kwezi.
Nikimpigia simu anakatia simu yule mbunge, ananipigia simu yule mbavu jua.
Kwa hiyo 92 mwaka ndio umoja ndio ulianza.
92 wa SADC 92. That's like so nilikuwa kidogo nimeforget mambo mengine, si unajua.
Ndio. Sawa mamangu, umoja huu sasa jumuiya ya SADC imeanza mwaka 1992. Nimesemaje?
Umoja SADC.
Imeanza mwaka
Mimi hapa nimezaliwa 72
Umeanza mwaka?
kama alivyoongea huyu,
Sema mwaka 1992.
mwaka 1972,
90.
Mwaka 1992.
mwaka 1992,
Asante. Mwaka 1992.
mwaka 1992.
Asante. Umetisha. Sasa bro bwana, mimi nimeshukuru bwana.
It's okay.
Bwana, unajua huu ni umoja ambao lazima tuujue.
Ni kweli kwa sababu hata mkutano wenyewe wa kimataifa nadhani sasa hivi unafanyika hapa Tanzania.
Bwana wewe uko vizuri.
Ushanifahamu eh? Na rais sio wapi, sio Namibia ndio mwenyekiti.
Si yeye huyu alikuwa huko kipindi hicho.
Kipindi hiko si ndio anamalizia muhula wake huu?
Na baada ya hapo anakuja nani?
Nadhani atakuwa John Pombe kwa sababu eh?
So umetisha. Huyu jamaa ana akili nyingi sana. Mimi namwacha, alafu naingia mtaa mwingine nikaongee na wakazi wengine. Nawaacha bwana hapa kilabuni kwenu. Ukiingia kidogo hapo unapiga kidogo vitu vye. Hebu piga ngeli kidogo.
Eh?
Piga ngeli, piga ngeli.
Piga ngeli ngeli mafungo pigaje?
Kiingereza ongea.
Ah, Kiingereza ndio wewe unasema how are you? Ah, eh? Sasa sema
Hebu piga ngeli Kiingereza.
Ayumetush. Ayumetush.
Mi?
Ayumetushi.
Aju umetusha.
kama kitu moja.
Ndio nini?
Yaani hiyo ayume
Hebu SADC kwa Kiingereza inaitwaje?
ndio kama nilivyokuambia, wewe ni mwanangu.
Sasa umesema unajua Kiingereza?
Ehe.
Kama kitu moja
Sielewi hata Kiingereza.
Ni taabu.
Yaani matatizo.
Shida.
Okay, I think that see you next time God is wishes.
Okay.
Ushanifahamu eh? Basi.
If God wishes.
Yeah. That's right. Nige tano. Oh yeah.
Bwana, baki na sisi. Bwana nimefika mpaka sokoni hapa kwa dada zangu hawa wajasiriamali, wanawake wanapambana kweli kweli kutafuta mkato kila siku. Hongera kwanza.
Haya, asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Pili Adamu.
Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Fauzia Shabani.
Ai, sio, hongereni sana.
Asante.
Naona mnapambana kweli kweli yani.
Ndo hali yetu ilivyo hii.
Kuna kukaa nyumbani mwanamke.
Wewe acha tu. Kaniambia utamtegemea nani hapa?
Unatafuta pesa kwa udi na uvumba.
Ndio hivyo hivyo, lazima tupambane na maisha.
Kwa udi na uvumba.
Udi na uvumba, sawa kabisa.
Hapa punda afe mzigo ufike.
Ndio hivyo hivyo, lazima tupambane na maisha haya.
Yaani mpira ubaki, hakuna kuingia golini.
Ndio hivyo hivyo.
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho tunapambana.
Hivi shingapi mchicha?
Mchicha 300 300.
Hiyo Chinese?
300.
Tembele?
Tembele 200.
Kwa hiyo unauza mboga za majani. Mambo safi sana. Bwana, naona kabisa mboga za majani kwa afya. Sasa bwana, dada zangu bwana, mimi bwana natembea mitaani mitaani huko naongea na wananchi. Wananchi wenzangu wa Tanzania kama nyinyi. Na mada kubwa ni kuhusu SADC. Umeona? SADC bwana, hii maana yake jua nini? SADC ni jumuiya, umeona, ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika. Yaani umoja wa maendeleo wa nchi za kusini mwa Afrika. Jumuiya, yani nchi za kusini mwa Afrika kuna jumuiya yao ya kimaendeleo ya maendeleo inaitwa nini? SADC. Sema SADC.
SADC.
Na wewe?
Sade.
Tena?
Sade.
Kwa tumeelewana kwamba hii ni jumuiya ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika.
Mwafrika.
Sasa bwana, katika jumuiya hii kuna nchi nyingi, lakini pia kwenye jumuiya hii kuna mikutano ambayo inafanyika mara kwa mara. Sawa eh? Labda swali langu la kwanza, wewe nijibu tu, ukikosea nitakurekebisha. Umeona? Nataka nijue kwa sababu mikutano imefanyika mingi sana ya SADC. Imefanyika mingi kweli kweli yani, umeona? Sasa mimi nataka nijue kitu kimoja. Mkutano wa 38 ulifanyika katika nchi gani? Nakupa wewe. Yaani wewe otea tu yeyote ile. Mkutano wa 38 wa SADC ulifanyika katika nchi gani?
Ulifanyika Afrika Kusini.
Afrika?
Kusini.
Asante. Dadangu wewe utuambie mkutano wa 38 ulifanyika katika nchi gani?
Hatari. Mimi si Uingereza.
Wapi?
Uingereza.
Hawajakusikia.
Uingereza.
Mkutano wa 38 wa SADC ulifanyika wapi?
Uingereza.
Tena?
Uingereza.
Uinge?
Reza.
Asante sana. Dadangu, hiyo nchi uliyoitaja ni nchi ambayo ipo katika umoja huo kwenye jumuiya hii. Umeona? Lakini labda kwa kuweka sawa, mkutano wa 38 wa SADC ulifanyika katika nchi ya Namibia. Nimesemaje?
Namibia.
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 Katika mji unaitwa Windhoek.
Mji unaitwa Windhoek.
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 Kwa hiyo dada yangu, mkutano huu umefanyika katika nchi ya Namibia.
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 Katika mji unaitwa Windhoek.
Vindo.
Hili ni neno la Kijerumani.
Ah.
Ni neno la Kijerumani Windhoek. Kwa hiyo mmeshaelewa eh?
Tushaelewa.
Kwa hiyo bwana, mkutano huu ulifanyika wapi? Namibia, sio Uingereza. Umeona? Sio wapi?
Uingereza.
Kwa hiyo umeshaelewa eh? Sasa swali langu lingine. Huo ni wa 38, au sio? Nataka nijue labda mkutano wa 39 utafanyika katika nchi gani? Ndio unafuata sasa huo. Mpya utafanyika wapi? Hebu tea. Au tuambie ni katika nchi gani?
Da.
Yote taja.
Ah.
Kwenye ukanda huu wa SADC katika nchi gani mkutano wa 39?
Kapata sijui.
Sasa utaje? Kwa sababu SADC ina nchi 16. Sasa katika nchi hizo ni nchi gani ambayo mkutano wa 39 utafanyika?
Hapo kangu.
Wewe niambie nchi gani? Nitakurekebisha kukosea.
Afrika Kusini.
Afrika?
Kusini.
Asante. Unahudumia wateja? Afrika?
Kusini.
Ah, okay. Lakini umeenda mbali kweli kweli yani.
Meenda mbali.
Leo kidogo ni nchi ambayo ipo katika SADC ila sasa hebu nakuja dada. Hebu niambie mkutano wa 39 utafanyika katika nchi gani? Za ukanda huu wa SADC.
Ukanda wa SADC. Kwa hiyo mashariki ya kwetu.
Kusini.
Kusini.
Za kusini huko.
Sasa huo mtihani.
Tea nchi yote nitakurekebisha kukosea.
Namibia.
Sasa ishafanyika Namibia 38.
Ah, ndio hiyo sasa.
Huu 39.
Uingereza.
Uingereza eh? Sawa. Kwa hiyo dadangu umesema Uingereza, huu South Africa. Sawa eh? Lakini jamani, mkutano huo sasa tumepata heshima kubwa, unafanyika Tanzania. Unafanyika Tanzania.
Tanzania.
Mwezi ujao.
Hivyo. Kumbe hapa kwetu.
Yeah. Kwa hiyo mkutano huo unafanyika wapi?
Moja tu Tanzania.
Unafanyika wapi?
Tanzania.
Mkutano wa 39 utafanyika wapi?
Tanzania.
Wapi?
Tanzania.
Kingine jamani, Uingereza haipo Afrika. Ipo huko Ulaya. Kwa hiyo yani haihusiki kabisa huko.
Kweli kabisa eh.
Kwa hiyo SADC ina nchi 16. Nchi ngapi?
16.
16. Sawa eh? Kwa hiyo jamani, mimi nashukuru kwa ushirikiano, kwa umeshaelewa eh?
Eh, hapo.
Inafanyika wapi?
Tanzania.
Wapi?
Tanzania.
Kwa kusema Uingereza.
Ya, mtu wangu wa kitaani, labda nikufahamisha kitu kimoja ambacho pengine labda ulikuwa haujui. Nataka nikwambie, nikupe kilomita za mraba za eneo lote kwenye ukanda huu wa SADC kwamba lina ukubwa kiasi gani, ili ufahamu kilomita za mraba za eneo hili lote. Lina urefu wa kilomita za mraba 554,000. Yaani eneo lote hili la ukanda huu wa SADC lina kilomita za mraba 554,000 na nukta huko. Kwa hiyo unaona kabisa ni eneo kubwa, na najua muda huu umefahamu hizo kilomita za mraba. Chukua hiyo. Yeah. Kaka vipi? Kama kawa eh? Pamoja. Eh, bwana nimefika kwa ndugu zangu hawa. Hawa ni ndugu zangu madereva bodaboda au sio bwana? Tunapiga nao story pia, baki na mimi, kuna mengi ya kuzungumza nao, naamini pia utafurahi, utajifunza sana. Eh, bwana hebu tu nilio kwanza kaka, inakuwaje?
Saa vipi hali bwana?
Kama kawa.
Kama kawaida, mambo vipi?
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa BIG Notorious Big Money.
Mbona mwili mdogo sasa?
Bwana mwili mdogo kutokana na misosi, misosi hamna. Misosi, lakini misosi ikiwepo yani mwanangu, mimi mwili wangu mkubwa sana kama kibanda hicho.
Au sio? Wewe bwana dereva, lakini naona una kofia mbili nini? Yale manini makoti makubwa yale.
Ya.
Una.
Koti ile pale ile mje mzee proof lipo pale kwenye kibanda pale. Mteja akija fast unachukua unatembea.
Safi. Bwana mimi nimetoka mbali unajua? Nimetoka mbali mitaa miwili mitatu kunapiga story na watu. Umeona? Nawauliza vitu vingi, lakini nikawauliza kitu kimoja kwamba nini maana ya SADC? Nikawauliza wadau huko, wakanambia bwana SADC, wakawa wajui. Nikawaeleza kwamba SADC ni jumuiya, umeona, au ni umoja wa maendeleo wa nchi za kusini mwa Afrika. Jumuiya ya kimaendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika. Yaani kusini mwa Afrika kuna nchi zina umoja wao, jumuiya ile. Umeona, ya kimaendeleo ndio nini SADC.
SADC.
Umeona? Sasa bwana wewe nikuulize kitu kimoja. Najua labda wewe ushawahi kusikia au nini, unijibu tu kama hujui bwana wewe jibu chochote, hata kukosea nitakurekebisha. Sasa hebu jumuiya hii, umoja huu, nataka uniambie una nchi ngapi? Ukikosea mimi nitakurekebisha, kama unajua ukipatia pia utakuwa umetisha. Kuna nchi ngapi katika umoja huu au jumuiya hii ya SADC?
Kumbukumbu sina mzee. Kumbukumbu sina.
Lakini uko unajua.
Muda mrefu unajua tuna mambo mengi sana.
Ushawahi kusikia SADC?
Yeah, nasikia lakini sijafuatilia.
Hebu labda nikupa nafasi ya hebu fikiria, pengine unahisi kuna nchi ngapi wewe kwa uelewa wako tu, ukihisi labda mbili au moja, tatu
Kwa uelewa wangu siwezi kukwambia zipo ngapi.
au nne.
Yeah. Siwezi kukwambia zipo ngapi kwa sababu kwa uelewa wangu nilokuwa nao.
Una ujualo
Kwa hilo lazima nikwambie ukweli. Yeah.
peupe, yaani unaona kama giza hivi.
Yeah. Mzee. Yeah. Kama miwani ilovaa, unaona meusi.
Kisikia SADC kama vile umewekewa dawa, yani chungu.
Yeah.
Huna unachokijua.
Sijajua lakini nitaanza kufuatilia kwa sababu wewe hapa leo ndo umenijuza kwamba kila kitu na unajua kila kitu kinachokuja kwamba lazima ukifanyie kazi. Kwa hiyo nitakufanyia kazi kuanzia sasa. SADC ni kitu gani? Kwa kumbe Afrika kwamba tuna yani katika SADC.
Nchi ngapi kwenye SADC?
Kwa hiyo nitaangalia nitajua.
Basi mimi leo nakufahamisha, umeona, tuweze kufahamu bwana, jumuiya hii au umoja huu wa SADC una nchi 16.
Asante sana. Ndio.
Umeona?
Naam.
Kuanzia leo yani, umeona mtu akikuuliza bwana, jumuiya hii ina nchi ngapi, wewe unamjibu nini?
Namjibu ina 16.
Ina 16.
Yeah.
Unamjibu ina nchi 16.
Ndio ina nchi 16.
Tanzania ikiwepo, umeona, Msumbiji, Malawi, nchi kibao.
Yeah.
Bwana safi sana. Hebu tuelekee kwa ndugu yangu hapa.
Ndio kiongozi.
Kaka, naona umetulia kabisa.
Nimetulia maeneo.
Safi, naona chombo
Chombo ni chombo
namba au sio?
kazi kazi.
Hapa na wapi? Kigoma
Hapa kokote inaenda hii. Si unajua tena Magufuli anasema kazi kazi.
au sio?
Kuna sasa tunapambana kazi kazi.
Sawa. Bwana ndugu yangu nimemuuliza swali akashindwa, lakini kamsaidia. Leo bwana mimi nazungumza na watu mtaani. Mada yetu ipo kwenye kitu kimoja, SADC. SADC bwana ni umoja au ni jumuiya ya maendeleo ya nchi za Kusini mwa Afrika, ndio maana yake. So katika SADC humo kuna vitu vingi sana. Vitu vingi, umeona vitu vingi vingi, lakini mimi leo kwanza unaitwa nani? Jina lako, jina kwanza.
Mimi naitwa Mr. President. Yeah.
Au sio? Mr. President.
Yeah.
Ina kwa sasa katika SADC humo bwana kuna vitu vingi sana. Mimi wewe bwana Mr. President, labda mimi nikuulize kitu kimoja kuhusu hiyo jumuiya ya SADC ambayo ina nchi nyingi. Kigezo cha nchi kuwa mwanachama ili mpaka nchi labda ichukuliwe iingizwe katika jumuiya hiyo iwe mwanachama, moja kati ya kigezo tuambie, moja kati ya kigezo ambacho pengine wale wakubwa wakikaa wanasema bwana, nchi hii inafaa kuingia katika jumuiya yetu ya SADC. Hebu tuambie ni kigezo kipi chochote ambacho tunakijua?
Yeah, kigezo cha kwanza kukuweza kuelewa kila kitu lazima kwanza hapo kuwe na muungano, umoja na upendo, ndio unaweza ukafanya chochote ambacho kinaweza kufanyika. Bila hivyo kitu haiwezi kufanyika kitu yoyote.
Kigezo cha nchi kuwa kuchukuliwa, yani nchi kuruhusiwa kuwa kuingia katika jumuiya hiyo ni kuwa na upendo.
Yeah. Yeah, kwa sababu kama katika nchi hakuna upendo, hamwezi mkaamua kufanya kitu kwenye nchi nyingine au kwenye ndani ya kitu chochote ambacho mnataka kukifanya. Kwa mfano sisi hapa kama tunataka kuingia kwenye SADC, inabidi tukubaliane, tuwe na upendo, tunaweza tukafika popote tunapoamua kufanya.
Unakuja kuja, unakuja kuja, hebu irekebishe kidogo pointi yako, unakuja kuja yani.
Kuja kuja. Kwa sababu kitu kama hivyo nakwambia, yani umoja wa nchi ukiwa na uongozi bora, au sio? Ndio una uwezo na kuingia katika umoja wa SADC kama inakuwa kunaweza kuzingatia vigezo na nini, vigezo na masharti.
Unaonekana unafahamu vitu vingi sana.
Nafahamu vingine, nafahamu vingine sifahamu, na nazidi napenda nifahamu zaidi.
Kidogo unaelekea elekea, ndugu yangu anaelekea kidogo.
Mimi nafurahi.
Lazima nchi kidogo kuwe na upendo yani.
Upendo, amani. Yani kwanza amani.
Sasa hapo bwana, huyu ndugu yangu amekuja katika jibu sahihi kabisa. Umeona? Yaani nimekutafuta mpaka umepatia. Kwanza hongera.
Asante sana.
Moja ya kigezo ya nchi, yani kigezo katika nchi kuwa mwanachama au katika jumuiya hii ya SADC, ile nchi lazima iwe imeimarika kiusalama.
Amani.
Amani, yani iwe imeimarika kiusalama, ina ulinzi mzuri na kuwe na amani. Kwa moja kati ya kigezo ambacho nchi itaruhusiwa kujiunga na jumuiya hii ya SADC ni kuimarika kinini kiusalama.
Kuwe na amani. Kiusalama. Sawa sawa kabisa. Hapo mimi naelewa sana. Nashukuru.
Umeshapatapata kidogo.
Bado sana.
Umeshaelewa.
Nimeshaelewa. Kwa kuelewa nimeshaelewa.
Kwa hiyo SADC ni jumuiya ya kimaendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika, lakini pia moja kati ya kigezo ambacho pengine nchi fulani itaruhusiwa kujiunga na jumuiya hiyo, moja kati ya kigezo ni kuwa imeimarika kinini kiusalama.
Ya kiusalama na amani.
So mnaingiza mtu afu inakuwa shida ndugu yangu.
Hamwezi mkaingiza katika moja kama hakuna amani. Kukiwa na mabishano, hawezi kuwa kama hivyo.
Safi sana Mr. President.
Na ndio maana unakuta mambo ya vyama vingi, au sio bwana? Vyama vingi sio kama vinakuwa vyama vingi labda kuharibu nchi au kuleta fujo. Vyama vingi ndio vinavyotokea pale msukumo ni wa kujua hiki vipi, hiki kizuri, huyu mzuri, huyu mbaya. Au sio?
Safi mzee. Umeoa?
Mimi nimeoa na watoto 7.
Una watoto wangapi? Ah, mama mmoja.
Mama mmoja.
Safi sana, maana kuna wengine ukuta kila mtoto na mama yake.
Watoto 7, mama mmoja.
Natisha sana.
Na wote wako juu kielimu.
Mimi nakuacha kidogo na naingia mtaa wa pili.
Haina shida.
Shukrani sana.
Asante sana kiongozi.
Bwana, baki na sisi, mimi naingia kidogo chimbo jingine kuzungumza na wananchi. Yep. Bwana, kutokea mtaani nimefika hapa kwenye saluni ama kijiwe cha kusuka, lakini mimi nakuita saluni of course. Shughuli za ususi zinaendelea na ndugu yangu hapa, yeye ndio steering wa mchezo, mzee baba. Ni aje?
Poa, niambie.
Kama gawa.
Kama kawa.
Una spidi sana kwenye kusuka, yani vidole viko sharp kweli kweli, yani hongera mzee.
Asante.
Hii ni shilingi ngapi?
Kama hivi 20,000.
Wameshakulipa.
Dosi mpaka amalize kufanya huduma ndo.
Wewe mama ambaye unasukwa haujutii kutoa 20,000 yako?
Hapana.
Kabisa.
Kabisa.
Bwana mzee, mimi nimekuja, au sio? Mimi niko mtaani leo nazungumza na ndugu zangu wa mtaani, watu wangu wa mtaani. Lakini kwa kwanza najua wewe bwana unafahamu vitu vingi pia, eh? Huwezi kuniangusha katika ile, naomba unijibu nikikuuliza. Usiniambie sijui. Nataka uniambie, unijibu, ukikosea nitakusawazisha, sawa? Nataka kuna kitu kinaitwa SADC, au sio bwana? Nataka uniambie nini maana ya SADC kwa uelewa wako unavyojua. Ukikosea nitakurekebisha, au sio bwana Msusi?
Kwanza hicho kitu chenyewe mimi bado sijakifahamu. Sijakifahamu kabisa kitu chenyewe ni kitu gani? SADC ni nini? Sijaelewa. Kwa hiyo kifafanua kwa sababu sijaelewa.
Tangu uzaliwe huje kusikia SADC?
Kia.
Unaishi dunia gani ndugu yangu?
Hapa hapa Tanzania.
Tanzania hujui maana ya SADC she?
Sijui kweli, kwa nini nikuongope? Sijui.
Leo nakuelezea sasa. Nadhani kuanzia leo utakuwa umefahamu maana yake, si ndio?
Ndio.
SADC bwana, unanisikia? Ni umoja wa maendeleo wa nchi za kusini mwa Afrika. Umeona? Yaani ni umoja wa maendeleo wa nchi za kusini mwa Afrika. Nimesemaje?
Ni umoja wa maendeleo wa nchi za kusini wa Afrika.
Nakuuliza sasa, bwana Msusi, nini maana ya SADC?
SADC umoja wa maendeleo wa nchi ya kusini mwa Afrika.
Unaona umekosea. Ehe, umoja wa maendeleo wa nchi za kusini mwa Afrika. Ehe.
Umoja wa maendeleo wa nchi za kusini mwa Afrika.
Bwana umepatia bwana. Kwa kuanzia leo bwana, ukiulizwa huko nini maana ya SADC, lazima hiyo bwana ueleze watu. So ndugu yangu bwana Msusi hapa ameshaelewa. Sasa dada yangu pale ni msaidizi wake. Umenisikia nimemuelezea nini maana ya SADC. Najua umenisikia. Labda utakuwa ushaelewa pia.
Shika basi hajaingia pocha.
Dada mambo.
Safi.
Sasa wewe katika shughuli ya kusuka ni maana kuna umeshika tu nywele inafuko mbali. Mbona ushughuliki pale?
Bado kwanza nitashughulika kwenye mikia mikia hivi ndo ninashughulika.
Ah, labda nikuulize. Bwana Msusi hapo nimemuuliza niambie maana ya SADC. Akashindwa, alafu nikamsaidia. Najua umenisikia. Labda nikuulize dadangu Msusi, nini maana ya SADC?
Maana sare.
So sale SADC.
SADC sijui.
Sio umenisikia nimemuelezea bwana Msusi hapo.
Sijasikia, niko naongea na simu kidogo.
Wewe tangu uzaliwe kuishi kwako duniani huje kusikia hicho kitu?
Nakisikia lakini sikijui.
Mara mwisho umekisikia wapi? SADC.
Sikumbuki.
Nimekwisha kusikia.
Shakusikia.
Hujui kabisa.
Sijui kabisa. Sijui.
Kabisa.
Kabisa sijui.
Wala uongopi.
Siongopi.
Hapa hakuna uongo.
Hamna uongo hapo.
Peupe hujui.
Kweupe zwe.
Pwiki pangani hujui.
Pwiki ipo angani sijui.
Hakuna maficho.
Hamna maficho.
Yaani uelewi kuhusu SADC.
Sielewi chochote kinacho siwezi kujua.
Kama vile uko usingizini yani.
Kama nimeamshwa sasa hivi siwezi.
Hujui.
Siwezi kujua.
Hana ajualo kuhusu SADC.
Sina.
Nakufahamisha.
Haya.
Kuanzia leo utakuwa umejua. SADC bwana ni umoja wa maendeleo wa nchi za kusini mwa Afrika. Umoja wa yaani nchi za kusini zina umoja wao wa maendeleo. Kusini huku mwa Afrika kuna nchi zipo zina umoja wao wa maendeleo, ndio unaitwa SADC. Sasa ukiulizwa nini maana ya SADC, wewe utaambia nini watu?
Ni mradi hapa nishajua
Ndio uniambie mmekomea maana yake nini? Uniambie sasa.
nitaambia nimepitiwa kidogo hapo, siwezi kidogo, yani nimeshasahau.
Narudia tena. SADC ni umoja wa maendeleo wa nchi za kusini mwa Afrika. Umoja wa maendeleo wa nchi za kusini mwa Afrika. Ehe, kwamba nimesemaje?
SADC ni umoja wa maendeleo wa nchi za kusini wa Afrika.
Kusini mwa Afrika.
Kusini mwa Afrika.
Umoja wa maendeleo wa nchi za kusini mwa Afrika.
Umoja wa maendeleo wa nchi za kusini mwa Afrika.
Afrika. Si Afrika jamani.
Afrika.
Nakupa dakika 10 nitarudi hapa kuuliza tena. Sawa, mimi naondoka sasa hivi. Bwana Msusi, mimi nakuacha kwenye kijiwe chako cha kusuka hapa saluni, naingia mtaa mwingine, au sio? Nashukuru sana.
Poa poa poa.
Bwana, baki na sisi.
Bwana, kanyimbo ketu tunakajua, kanyimbo ka taifa. Nilikuwa na duka kubwa samani milioni 2. Mademu amenifilisi, nimebaki empty. Tunafahamu kwamba mwezi ujao hapa Tanzania, Dar es Salaam, kuna ugeni mkubwa kabisa, mataifa kibao yanakutana hapa kwenye mkutano wa SADC. So mimi bwana, kama mzee wa kitaa, balozi wa kitaa, nimekuja mtaani kuzungumza na wananchi wa huko mitaani, tuone wao wanazungumziaje issue hiyo au wanaelewa vipi, wanauelewa upi kuhusu SADC. So baki na mimi, endelea kubaki na mimi kuweza kuwasikiliza, kuona je, watu wa mtaani huku kitaani kabisa hii issue wanaizungumziaje, wanaelewa vipi, na of course najua utaenjoy. Yes, mtu wangu wa kitaa bwana, niko mtaani na muda huu nimekuja kwenye saluni fulani hivi, nimekuja kuzungumza pia na dada zangu humu ndani kwenye saluni, tuzungumzie kidogo kuhusu masuala ya SADC na mengine mengi utafahamu hapa hapa. So right now naingia ndani pengine kusikiliza maoni yao na wao wanazungumziaje. So baki na sisi. Odi humu ndani. Kwema. 1 2 3 4 5 6 7, watu 7. Naruhusiwa kuingia eh? Nimevamia vamia vamia. Dada vipi? Mambo vipi? Kwema.
Naitwa Ziada.
Basi naomba nikae hapo. Pole pole jamani. Mbona kama naogopa hivi, maana niko peke yangu humu ndani. Hakuna hata mwanaume wa kunipa support. Dada Msusi, mambo?
Poa kaka, niambie.
Safi, kwema.
Kwema, sijui wewe.
Salama, hebu tuambie kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Swaumu Yange. Mimi ni balozi wa Kiwalani. Mimi ni balozi wa first class na naiwakilisha Kiwalani na vitongoji vyake.
Bwana, kuna mabalozi wengi sana duniani, lakini huyu ni balozi wa first class, au sio bwana? Naona kuna watu kibao humu ndani. Kwa hiyo hao ndio nini, memba wako au ni wateja au ni vipi yani?
Hawa ndugu zangu wa mtaani, hao mimi wateja zangu ndio wanaonisababisha mimi hapa niweze kula, niweze kuishi, niweze kuonekana Swaumu, kwa sababu wananipenda, wananijali, wananiungisha. Kwa hiyo ukiwadharau wateja zako, sawa sawa umejitafutia njaa.
Safi. Hiyo style ya kusuka hiyo ni bei gani?
Hii 10,000 tu kaka, wala sio bei.
Bei rahisi kabisa. Safi. Dada, habari?
Salama mzima.
Mzima, unaitwa nani?
Mimi naitwa Arafa Masudi.
Mbona umechangamka sana bibi Arafa Masudi?
Nimefurahi leo kwa kukutana watu kama nyie. Nimefurahi kama ndoto kwangu, sija sana kabisa.
Uamini kama ndoto yani. Unatamani upae. Upae lakini. Sawa. Mambo.
Poa.
Umependeza kweli kweli yani.
Asante.
Nani amekupiga mambo ya makeup nini usoni?
Ni saluni. Msomo.
Keki ya taifa hii bwana. Nyinyi ni keki za taifa. Dadangu hapo ulioshika tama. Mambo vipi? Unaitwa nani?
Safi, naitwa Margaret Lukosi.
Kuja kusuka au kuja kupiga story kidogo?
Nimekuja kumsalimia dada yangu mara moja.
Bibie Mage. Dadangu uko mbali lakini nitasimama. Unaitwa nani?
Naitwa Rufina.
Nani?
Fina.
Mbona umepoa?
Basi tunajisikia homa homa.
Au njaa?
Na homa sonja.
Pole sana. Huyu ni msusu anayesukwa. Habari dada?
Salama.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mama Suzi. Ukisema naitwa nani sababu utu uzima huu mwanangu jina huwezi kulifahamu.
Sawa. Bwana, mimi natembea tembea mitaani hivi. Leo nimekuta mtaa umechangamka sana. Hebu tupe siri ya mafanikio. Mbona leo kama mtaa vile una vibe sana yani? Bibi Swaumu.
Watu wamefurahi tu. Si unajua mtaani siku kama hizi weekend kuna kwa labda na mashuhuri, na kama hivyo leo umesikia mwenge umekuja, basi watu wengi wamefurahi furahi.
Zungumzia issue ya mwenge. Unajua issue ya mwenge bwana ni issue ya Kitanzania zaidi kiserikali bwana, Ni issue muhimu sana. So mwenge ni kitu muhimu, si ndio maana yake? Na katika nchi bwana kuna vitu vingi. Sasa mimi bwana nilitoka mtaa mmoja huko chini huko kuzungumza na watu, nikawauliza kitu kimoja. Unisikia vizuri? Nikauliza kwamba nini maana ya SADC? Waniambie maana yake ni nini? Lakini asilimia kubwa ya watu wakawa hawaelewi nini maana ya SADC. Nikawaeleza kwamba SADC ni jumuiya ya muungano wa nchi za kusini mwa Afrika. Yaani hapa Afrika Kusini nchi nyingi zimeungana na kuunda jumuiya moja ndio ikaitwa nini? SADC. Umenipata?
Nakupata?
Kwamba ni jumuiya ya muungano wa nchi za kusini mwa Afrika. Wakasema tumeelewa, tushaelewa sisi nini, na jumuiya hii ina nchi 16. Yaani jumuiya hii yote ya SADC ina nchi 16 na kuna vitu vingi sana. So unajua maybe ili si jina geni kwako, si ndio maana yake?
Yes.
SADC.
SADC sio jina geni kwangu.
Ushawahi kulisikia?
Sana tu.
Si geni kwako.
Wala si geni kwangu.
Eti dadangu hapo ushakusikia?
Nishai kusikia.
Eti huko dada ushakusikia neno SADC?
Chai kusikia.
Safi hapo.
Nishawahi kusikia.
Kwa wote mmesikia dadangu.
Nishawahi kusikia.
Hadi raha. Dada hapo.
Shasikia.
Huko. Kwa wote watu humu wanafahamu, ushakulisikia, si neno geni. Sasa hii SADC bwana ina faida zake, eh? Ina faida nyingi sana, au sio? Sasa bibie Swaumu, msusi wetu hapo. Hebu labda nikuulize kitu kimoja. Ushawahi kusikia na pengine labda hujui nini maana yake labda au faida yake ni nini? Labda swali moja nikuulize. Unafikiri hii SADC ina faida gani kwako labda au kwa Tanzania?
Hii SADC kama inavyozungumziwa ni muungano wa nchi za Afrika. Muungano wa nchi za kusini mwa Afrika. Yaani niseme kwamba faida yetu kubwa ya muungano ni hivi, tumeungana nchi zote za Afrika. Yaani unajua muungano ni kitu kizuri sana. Ehe. Labda kwenye kusaidiana, kwenye nini. Lakini watu wengine huku Uswahilini sisi hatujasoma, hatuelewi maana zaidi. Lakini ukisoma magazeti, ukiangalia TV, unaweza ukapata ufafanuzi zaidi. Sio mpaka uende darasani ndio uijue SADC.
Ase, wewe ni genius, una akili nyingi. Umeona kwamba tumeungana, si ndio? Yaani hizi nchi za kusini mwa Afrika zimeungana kuunda jumuiya moja ambayo ni SADC. Sasa moja kati ya faida nikwambie, hii inasaidia kuondoa umaskini. Kwa hiyo mtu yote kesho baadaye akija au kesho akikwambia Swaumu Yange, hebu tuambie moja ya faida ya SADC ni nini? Ni kuondoa nini?
Umaskini.
Moja ya lengo lao na faida ya jumuiya hii ni kuondoa umaskini. Huu utapata huku tu saluni Wanja wa Lulu.
Sana kwa somo yangu hapa.
Kwa Swaumu Yange. Wanja wa Lulu. Tanzania mnauona Wanja wa Lulu? Mambo haya huwezi yapata huko Ushuani, yako huko Uswahilini.
Wako kwa Mbeya.
Kwa Mbeya, Wanja wa Lulu. Jamani, mimi naondoka na Wanja wa Lulu. Sasa siku nyingine jamani. Hii imeisha. Pige pafu moja tu hapo. Au sio? Bwana. Siku nyingine narudi. Bwana, maisha ya mtaani rahisi sana kama unavyoona nimechukua zangu hii ni miwa ya 200 tu na kula ili kuongeza kidogo afya mwilini. Na najua wengi mmefurahi kuangalia show, tumeona kabisa tumezungumzia issue ya SADC, wananchi wakazi wa mtaani wamezungumza jinsi ambavyo wao wanaelewa, lakini mimi pia kwa uwezo wangu nimeelezea maana yake, lakini pia kuna mengi tunafahamu kabisa. Mwezi wa 8 ndio mkutano wa 39 unafanyika hapa Tanzania na Mheshimiwa Rais ndio mwenyekiti kwenye mkutano huo wa SADC ambao utafanyika mwezi wa 8 SADC, au sio bwana? Na mimi ndo nimemaliza kipindi changu, naondoka naenda mtaani kwangu, lakini nipo na Bibi Swaumu hapa. Niliongea naye pia kuhusu masuala ya SADC, akaelezea pia jinsi ambavyo yeye anaona ina faida kwa upande wake. So mimi nafunga, labda umalizie kufunga na wewe, au sio? Shika mic bwana, tufungie kipindi.
Haya jamani, asanteni sana. Asanteni sana, karibuni sana. Hii ni story ya kitaa changu. Yaani ni hivyo tu yani.